Hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka leo wamenyimwa nafasi ya kuzungumza katika kanisa la Kianglikana Makadara. Wakati huo huo, askofu mkuu wa ACK Jackson Sapit ametangaza kuwa siasa hazina nafasi katika kanisa na michango yote itakayotolewa kwamba haitatangazwa hadharani. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat anatufungulia jamvi hili la TV47 Wikendi.
Welcome you, our Father in God, Bishop.
Leo haikuwa siku nzuri kwa wanasiasa walio na hulka ya kutoa semi za siasa katika kanisa la Kianglikana. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja walipata pigo hili walipokosa kupewa nafasi ya kuzungumza katika kanisa la ACK tawi la Makadara hapa Nairobi, walikokuwa wamehudhuria kutawazwa kwa Askofu Jonathan Kabiru.
We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit alipiga marufuku wanasiasa kuhutubia kanisani.
From today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church.
Aidha, Askofu Sapit ameagiza kwa michango yoyote itakayotolewa katika makanisa ya Kianglikana haitakuwa ikitangazwa hadharani.
Giving in the Anglican Church will not be announced. Just give as God directs you to give. For what we give to God, we don't have to tell human beings what we have given him.
Agizo lake limejiri wakati ambapo michango inayotolewa na viongozi wa kisiasa imekuwa ikiibua gumzo nchini, hasa baada ya Rais William Ruto kuchanga shilingi milioni 20 katika kanisa la Jesus Winner hapa jijini Nairobi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.